Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi hapa ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam JUWAKITA BAKWATA Ukhti Mariam Miraji Mtambo. Leo nazungumza hapa kwa niaba ya kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam wote kwa ujumla. Tunawakaribisha katika maulidi yetu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakayofanyika tarehe 17 siku ya Jumapili katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Yatafanyika asubuhi saa 2 asubuhi mpaka baada ya swala dhuhuri. Kwa hiyo tunawakaribisha wakina mama wote wa mkoa wa Dar es Salaam wahudhurie kwa wakati siku hiyo ambayo ni siku ya tarehe 10 1943. Faida ya kuhudhuria maulidi haya ni kwa niaba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiyo kila kitu katika sisi Waislamu, ni mkombozi wa Waislamu wote katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo wakina mama wote tunawasema, sio mpaka Waislamu tu, wakina mama wote tunawakaribisha katika maulidi yetu ya wanawake wa Dar es Salaam, JUWAKITA BAKWATA. Tuko chini ya BAKWATA. Anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arrijalu kawamuna ala nisai. Kwa hiyo sisi wakina mama wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam tuko chini ya shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Bila shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam hatuwezi kufanya kitu chochote. Na mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Ukhti Mariam Mtambo nasema wakina mama wote tuje kusherekea siku ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku muhimu sana, ni siku adhimu sana, ni siku ya mkombozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekuja kutukomboa sisi wa binadamu wote wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo wakina mama, tutakapomsherekea Mtume Muhammad na kumswalia Mtume Muhammad ni jambo bora zaidi. Tunawaombeni siku hiyo Mtume Muhammad atafika katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Siku hiyo ni siku ambayo tutakuwa na sherehe kubwa za mazazi ya Mtume, mazazi ya Mtume na vizazi vyake ambao ndo kina sisi. Kwa hiyo ile furaha yetu, mapenzi yetu tuje tuyaonyeshe hapo, tuje tukutane, tuongee mambo yetu, mambo ya kina mama, mambo yanayohusu kina mama. Na baada ya kumswalia Mtume, Mtume mwenyewe kwa hakika alituambia pia sisi tufanye kazi. Mtume hakulalalala, Mtume mwenyewe alikuwa ni mchapakazi. Kwa hiyo tunapokuja kukutana katika hafla kama hii, tuwe na fursa, ni fursa mojawapo ambayo tutapata kuongea mambo yetu, mambo ya kina mama. Kama Bi Hadija naye alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kila mmoja atafunguka kivyake. Kwa hiyo ni siku adhimu, ni siku ambayo mwanamke usikae ndani, jitume, jiite katika mapenzi yako, ujitokeze, uje uongee yale ambayo na wewe yanakuhusu kuhusu mwanamke katika siku tukufu ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Siku ya leo ni siku ambayo tumekuja hapa kwa ajili ya kuwakaribisha wakina mama wa Kiislamu wote mkoa wa Dar es Salaam kuhudhuria kumbukizi ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tutaifanya tarehe 17 siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kina mama wote mnatakiwa kukaribia pale. Tutakuwa na vituo takriban 4 vya watoto yatima ambao pia watakuja kushiriki nasi na pia watatupatia dua. Kwa hiyo kina mama mnatakiwa mfike pale mpate dawa ya dua, pia tuweze kusherehesha siku hiyo, tuwe na furaha zaidi. Kwa hiyo kila atakayesikia taarifa hii ampatie na mwenzie, sote tukaribie pale. Tutakuwa kuanzia asubuhi saa 2 mpaka mchana Saa 9. Kwa hiyo kina mama wote mnatakiwa mfike pale, kwa sababu ndio siku yetu ya furaha, ni siku yetu ya kumsifu Mtume, ni siku ya kumsalia. Kwa hiyo tunaomba wote tushirikiane.
Mwaka huu tumeamua mbali na kusherehekea kwa kula, kumsifu na nini, tutatoa bima kwa watoto yatima 100. Kila wilaya tutatoa bima 10 10, na zitakazobaki tutatoa kwa watu ambao wanalea watoto yatima majumbani. Tunafanya hivyo kwa kuanza, lakini nia yetu kama kina mama, kama wazazi, sio kutoa kwa watoto 100 tu, ikiwezekana hata kutoa kwa watoto wote, kwa sababu mama ni mlezi wa watoto na nataka tuone watoto wetu wana afya nzuri kama mkombozi wetu.
Na kwa nini tunasema mkombozi wetu? Kiukweli Mtume sisi wanawake tunatakiwa tumsherekee haswa kwa nguvu zote, kwa sababu huko nyuma wanawake walikuwa wakizaliwa, walikuwa watoto wakizaliwa, mtoto wa kike anauliwa. Tena anaikuwa mzima mzima anazikwa. Lakini Mwenyezi Mungu akaja akamleta mkombozi wetu ambaye akatutetea sisi kina mama. Leo hii tunajivuna tupo duniani kwa ajili yake yeye. Otherwise tungekuwa hatupo. Kwa hiyo lazima tumfurahie kwa maana zote, na pia tuambizane wakina mama majumbani, tutoke kwa ajili ya kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuonyeshe mapenzi, kwani yeye alitupenda sisi na sisi tumpende mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na pia napenda kuambia kina mama, siku hiyo mfike mapema saa 2 kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja tarehe 17 mwezi wa 10 kuanzia saa 2 mpaka saa 8. Tujae pale tumsherekee mtume wetu. Na muda ni muhimu jamani, tuwahi sana sana kina mama, kwa sababu kina mama tuna tabia ya uchelewaji. Kwa hiyo kwa hili, kwa sababu tutakuwa na mgeni wetu rasmi ambaye ni mke wa rais wa Zanzibar.
Inabidi jamani, kwa wingi mjitokeze kina mama wote wa Kiislamu na wasio wa Kiislamu, hasa wilaya ya Ilala. Mimi katibu wenu niko hapa, lakini vile vile wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Pia tunawakaribisha katika mikoa yote ya Tanzania. Haya ni maulidi yetu wote kumsherehekea kipenzi chetu, mkombozi wetu. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, tuje tumsherekee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina mama tutakuwa na sare yetu ambayo tuliandaa, waliojaliwa kuikata wamekata, lakini wale ambao hawakujaliwa waje na black and white, na vile vile mitandio iwe ni mekundu. Wote mnakaribishwa muwahi, kwa sababu swala la muda kwa sisi kina mama kidogo limetutupa mkono, lakini tujitahidini siku hiyo tuwahi mapema ili tumalize mapema, watu warejee majumbani. Tutakuwa na vituo 4 vya watoto yatima ambao watatusomea dua. Naamini dua ya watoto yatima inapokelewa moja kwa moja, na siku kutakuwa na viongozi mbalimbali wa serikalini. Kwa hiyo karibuni kina mama, msikose.
Tarehe 17 Jumapili, jamani, wanawake tuna jambo letu. Manake tumezoea uko mtaani tukisikia kuna shughuli yoyote tunakuwa kipaumbele. Sijui kitchen party, sijui nini, watu kipaumbele kukata sare ili wakafurahie. Sasa tuna jambo letu la mtume wetu, ni letu sote wanawake. Kwa hiyo mimi hapa kubwa ambalo nitasisitiza ni swala la tumezoea kuambiwa wanawake hapa, watu wanasema wanawake wako nyuma sana, wanawake watachelewa. Sasa mimi nataka tuwaonyeshe kwamba tunaweza na tutawahi. Kwa hiyo saa 2 kamili kabla jambo halijaanza, wewe saa 12 ushafika. Yaani siku hiyo tumeshapanga mambo yetu, tufike mapema tuje kumswalia mtume kwa furaha, kwa bashasha na mambo mengine ambayo yatakuwepo pale. Lipo swala zima la watoto wetu yatima ambao tunakwenda kuwakatia bima. Hili ni jambo letu, ni sisi kina mama wenyewe na tumeliamua. Kwa hiyo wewe mama ambaye unanitazama sasa hivi, ambaye tutakuwa wote pale viwanja vya Mnazi Mmoja tarehe 17 kuanzia 2 asubuhi, naomba likuvae na wewe kama, kwa sababu watoto wako 100, lakini tuna plani ya kuwafanya watoto wengi zaidi. Hawa wengi zaidi tutawafikia kwa sababu wewe mwanamke mwenzetu, wewe mama, basi utaguswa kulifanya hili. Kwa hiyo kwa pamoja karibuni sana. Lakini sare bado zipo. Unajua tukipendeza kwa sare zile, kama tunavyoenda kwenye kitchen party na mengineyo, basi hata hili litakuwa kitchen mada na mengineyo, basi na hili tulipe kipaumbele. Tuchukue sare.
Sare zetu zinapatikana kwa mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Kinondoni, Ukte Khadija Mataka.
Kwa namba ya simu 0712 995588. Na pia naomba kusema sare ni black and white na mtandio mwekundu. Ni vitu muhimu sana kuzingatia mtandio mwekundu. Maana ya sare hizi, black ni amani, white ni upendo, red ni ujasiri na kujiamini. Sisi wanajuakita tunajiamini. Na sisi wanajuakita ni majasiri kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akina mama, njooni tumsherekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sare hizo black and white na mtandio wa red. Utafunuka, lakini haswa ina maana kama tulivyosema, amani, upendo na ujasiri na kujiamini. Ndio maana ya hizo rangi tatu. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.